Wa 96.1 nikiwa hapa Mkwakwani Tanga kwa uzuri kabisa, matangazo mubashara kabisa kupitia Passion FM. Matangazo yametamatika, hakuna mtu anayeamini. Niliambiwa kabisa za chini chini penye penyenye, nilipenyezewa kwamba kuna milioni 100 ambazo wachezaji wa Azam FC waliahidiwa kama watakuwa wanachukua kikombe. Sasa bila shaka bosi anazirudisha kwenye begi lake, hizi zinarudi ndani sasa. Nabi, mmoja kati ya makocha ambao wamekuwa na kiwango bora sana msimu huu, ni makocha ambao hupasi kubato nao hasa katika ishu za kimfumo. Namuona pia mchezaji wa zamani wa Azam FC Aggrey Morris Ambrose, lakini pia Idris Ilunga Mbombo, wote wamekaa chini wanasubiri kigoda tu hapa. Na hapa kuna kigoda ni Tanga, unapewa jamvi tu unalala kabisa. Kwa kile ambacho kimeonekana hapa ni pongezi na kongole kweli kweli kwa msimu bora wa Young Africa msimu huu, wakiwa na kiwango bora kweli kweli. Mudathir Yahya Abbas anamfuata Bruce Kango, anambia blaza, mimi nimekuja kwenye neema, nimekuacha wewe unasota. Wakiwa na kiwango bora sana. Idris amekuwa na kiwango bora sana, lakini pia tayari ni mabingwa mara mbili mfululizo wa Azam Sports Federation Cup Young Africa, wakiwa na kiwango bora kweli kweli. Mamadou Doumbia amekuja na neema zake katika ardhi ya Tanzania. Sasa anachukua kikombe cha ligi kuu, lakini pia kikombe cha Azam Sports Federation Cup, lakini pia amechoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Idi Nado, Idi Suleiman Nado, lakini pia hajaingia pia Kipre. Ile Tepsi Evans namuona pia pale na fariji wenzake, anamwambia bana, hii imeisha, tuna msimu mwingine wa kufanya vizuri kweli kweli. Mashabiki wa Young Africa kila pande sasa ni oya oya sasa, na bila shaka ile nyimbo ya kivumbi na jasho itapigwa sana leo. Sijajua lile basi lipo la kupanda ngazi la juu juu au limesha kwenda linakotakiwa kwenda. Sasa naamini wakazi wa Dar es Salaam ambao wamesafiri mpaka Tanga watarudi kwa neema kweli kweli, maana ukirudi nyumbani bila kikombe mnanuniana tu kwenye basi. Sasa hiyo ni inakuta wazee wa Iliza basi lao lile. Hapa kuna kuongea kwenye basi mpaka tunafika Chamazi. Mabosi wanashangilia kweli kweli kwa upande wa Young Africa. Namuona pia makamu msaidizi wa Young Africa Arafat Haji pia anapiga piga shangwe lake pale. Naona pia viongozi mbalimbali wanashangilia.